Nyingi tukifanya interview wanakuambia usajili waliofanya Simba tuliofanya safari hii ni usajili mkubwa, usajili wa vijana, usajili wa wachezaji wa Afrika Magharibi wa miaka 23, 22, 20. Mchezaji wa Afrika Magharibi ukiona kaja kucheza huku, basi Simba tumetia hela kubwa. Wachezaji wale wakina Ahoua sio kuja kucheza huku kwa sababu kwenda kucheza barani Ulaya. Vilabu vikubwa vya Ulaya vilikuwa vinawataka, lakini kwa sababu sisi tumeweka kubwa hela nyingi zaidi kushinda Ulaya, wamekuja kucheza hapa. Lengo letu ili tuweze kutimiza target yetu ya kutaka kulichukua kombe la shirikisho mwaka huu, kwa sababu tumefika 93 finali hapa kwa Benjamin Mkapa, tumecheza na Stella, kombe limeondoka hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna kiu 74 tumefika klabu bingwa. Tumetoka na Miara Kubla goli 2, na wakati ule ilikuwa fujo nyingi, lakini kama ingekuwa mpira kama sasa hivi sisi tulikuwa tunakwenda finali. Kwa hiyo mwaka huu tumezamiria, tunataka kwenda finali na kuchukua kombe. Nafikiri matokeo taa imeshaanza kuwaka, tunaongoza kundi.
Mzee wangu ulikuwa ukiniambia sana kuhusiana na kiwango cha Debora Mavambo. Leo hii vipi?
Nafikiri umekiona alivyoingia. Baada alipoingia ameituliza timu, kwa sababu sisi baada ya kupata goli baada ya kupata goli wale hawa Bravo wao waliamua kufunguka, wacheze wote kwa pamoja, walikuwa hawana cha kulinda. Sisi baada ya kupata goli tumecheza kwa target mbili. Kwanza tulikuwa tunajilinda, kulilinda goli letu na kuweza tushambulie tupate goli la pili. Kwa hiyo wao kwa sababu walikuwa wanafunguka wote, ndio maana walionekana wao kama wameweza kutushambulia sana sisi, lakini ile ilikuwa ni target tu ya mchezo.
Kipa Pinpin Camara amekuwa na kiwango bora siku ya leo.
Ni goalkeeper bora kabisa. Mimi yule namuita Peter Schmeichel. Peter Schmeichel kama wakati anacheza Peter Schmeichel Manchester United, kama ulikuwa umezaliwa, ni goalkeeper bora kabisa Peter Schmeichel. Sio Pinpin Camara tu. Yule ni Peter Schmeichel. Umeona uwezo wake pale, anadaka penalti kabisa. Ni goalkeeper bora kabisa Afrika.
Pengine labda hiki kilichotokea leo, kile kilichotokea Mwanza kinawaonesha kiashiria cha namna gani haswa kwenye michuano yote mnayoshiriki msimu huu?
Nafikiri zingatia neno letu ubaya ubwela. Watu wanataka kulichukulia neno kulichukulia poa. Hili neno sio poa. Safari hii ubaya ubwela, kama nilivyokuambia kwamba ukipiga konzi na sisi tunapiga konzi hapo hapo. Tukipelekwa polisi wote tukawashtakiwa. Hakuna cha kusema mimi unipige niende polisi alafu mimi nimeumia, wewe unakwenda pale unaachiwa. Hakuna. Safari ubaya ubwela. Umeiona ya Mwanza mpaka mkuu wa mkoa kaingilia kule kutaka sisi tufungwe, lakini tumeshinda. Safari ubaya ubwela, popote pale tunakwenda kutafuta point 3 kwa jasho na damu.
Jana tumewaona wapinzani wako bwana, dakika 90 zilikuwa hoi kwa upande wao, mabao mawili wakiyaruhusu. Goli la kwanza alifunga Kolibali, goli la pili akifunga Mondeze, jezi nambari 9 mgongoni. Magoli yote yalikuwa kwa tobo. Unaiona nafasi ya watani wako katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ama unakwenda kutibua ile status ya mnyama Simba kwenye michuano ile?
Hana uwezo huo Yanga. Yanga anataka kujifananisha tu. Yanga bado hajafikia uwezo wa Simba. Simba ameingia robo finali mara 4 mfululizo, si kitu cha mchezo. Kule alikokwenda sio kwake, ila tu anataka tu kujikweza. Kwa sababu yeye kwake ni bado, yeye kwake ni ligi ya NBC.
Kwake wapi hapo?
Kule amekwenda amerukia tu ukubwa, anataka kujifananisha na ukubwa, lakini bado hajafikia ngazi hiyo. Sawa sawa. Kule anashika safari hii, kule atakuwa mtu wa mwisho kwenye ile kundi. Atakuwa mtu wa mwisho.
Kutoka nafasi ya pili.
Nakwambia atakuwa mtu wa mwisho kwenye ile kundi.
Mwaka jana unajua kamaliza nafasi ya pili.
Unajua alipoingia hii miaka miwili timu nyingi zilikuwa bado hazijamjua. Ndio maana akawa anabahatisha. Sawa sawa, akawa anawaokota watu.
Hajamjua kivipi? Hem tuidadavue hiyo.
Yaani bado timu nyingi, kwa sababu muda mrefu alikuwa hayuko kwenye mashindano haya. Kwa hiyo watu walikuwa kuingia wao wakijivunia ukubwa wao, yeye akawa anabahatisha, anachezea watu wa mjini wanasema alikuwa anatumia, anatembea na zali.
Weka sawa mzee Malinyi.
Zali likawa linakubali. Lakini sasa hivi kwa sababu tayari timu ya Yanga timu nyingi wameshajua, atapata tabu sana safari hii.
Kwa hiyo kufukuzwa kwa Mikael Gamondi pengine ikawa ni shida.
Atapata tabu sana safari hii. Sio shida. Mimi nafikiri mara nyingi huwa unapokuja pale kijiwe cha Mombe Simba, tuliamua kujitoa. Tuliamua kujitoa kuzungumza demokrasi, kuilalamikia TFF, kuilalamikia bodi ya ligi, kuilalamikia shirikisho la mpira CAF kwamba watu wachezaji wao wapimwe sample. Sasa hivi vyama vya mpira vyote vimeamua kwamba watalishughulikia hilo. Na ndio maana vile vitu jana hawakufanya, umeona wachezaji wao kwa muda mfupi tu wachezaji hawana uwezo, wachezaji hawana spidi, wachezaji wanaanguka ovyo.
Mzee wangu,
Kumbe walikuwa kweli wanatumia vile vitu.
Nikilimaliza na hili, Kayoko yuko wapi?
Kayoko atajua mwenye aliko. Sisi tulimwachia Mungu alichotufanyia hapa siku ile. Sawa sawa. Sisi tunataka kumfunga Yanga, yeye akalazimisha Yanga asifungwe, goli lake yeye ndiye anatufunga sisi kwa sababu ni referee. Sisi tulimwachia Mungu. Mungu atatulipia. Mungu yeye anajua yuko wapi. Mungu yeye anajua yuko wapi.
Yaani mmemwachia Mungu ndo ajue Kayoko yuko wapi.
Kabisa.
Hii hatari mzee wangu.
Kabisa tulimwachia Mungu.
Bwana nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Kesho.